Kwa nimempigia simu, lakini masaa ya kukuja sikuwa nimemwambia nitakuja saa fulani.
Hapo kwa nyumba. Eh. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nyumba iko sawa mzee. Nyumba iko sawa.
Sawa.
So anaweza kuwa juu.
Hiyo ni nyumba, hiyo ni kitchen.
Hiyo ni kitchen.
Unaona hiyo ni sitting room na dining room.
Mm.
Kwenda pale kuna mahali ya kubreeze huko nje.
Okay, kuna balcony hapo.
Kuna balcony, kuna pande ingine kuna ka balcony unavuta hewa kidogo.
Mm.
Ni nyumba ya kisasa.
Yeah, nyumba iko sawa kabisa.
Ya kisasa kulingana na venye miundo iko pande ile.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku ingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Ya, na hapa mkiona hivi niko na mgeni. Huyu mgeni ni rafiki yangu, si eti tumejuana leo, ni mtu tumekuwa tukizungumza pia kidogo kidogo kupitia kwa kazi zangu. Alinijua kupitia kazi zangu, akaniambia Binai, napenda sana kazi zenu na ningependa siku ingine pia niweze kutafuta ili tuweze kujua vile kunaendelea, na ni leo nadhani tumepatana na yeye. Aliniambia jana kwamba leo tunafaa tupatane hapa, niko na yeye saa hizi. Tunataka tumpe nafasi aweze kujiintroduce, atuambie anaitwa nani, ametafuta Binai kwa nini, tusaidiane namna gani, au sio? Ya mzee uko aje?
Mi niko salama, nashukuru kwa kuwa hai kwanza, na pia kwa ile kazi ambayo tuko, nashukuru pia kufika Kenya, sababu nimerudi mahala hapa kule ambako nilikuwa miaka 2 ambao nimekaa bila kurudi, na ninashukuru sababu ya kupokelewa tena na kupatana pia na Binai, na chenye ambacho kinanitia nguvu, we ni mtu wa nguvu.
Asante. Asante. Iko sawa? Asante sana.
Hata ingawa mambo ni mingi huko juu, tunajaribu, lakini mambo ni mingi. Unajua kazi yetu ya wanajeshi, unaweza enda pengine na hata ukose kurudi, lakini unajitahidi na unaweka Mwenyezi Mungu mbele ya chochote.
Mambo ni mingi ya. Ukose kurudi kabisa. Sana. Kabisa.
Kwa hivyo kwa kila njia ninashukuru, na pia kurudi kwa hii boma, ninashukuru pia kurudi kwa hii boma. Nilitoka huku baada ya miaka 2.
Oh, baada ya miaka 2.
Baada ya miaka 2. Na nimeona sababu nilikuwa natuma pesa ijenga jengwe, na nimeona iko salama, wanaendelea kujenga mzuri, hawajatumia pesa vibaya. Kwa hivyo pia mimi ninaringa sababu kile ambacho nilikuwa natuma nikifikiria itapotea, lakini nimekuja nikaona iko sawa.
Itapotea. Iko sawa.
Kwa hivyo kila la heri, na tutaendelea na kusukuma hii gurudumu ya maisha iendelee.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Yes.
So mzee, wewe umekuwa rafiki yangu mzuri sana, na nashukuru pia kwa hiyo urafiki yenye tumekuwa na wewe. Na wewe unaona kazi zetu zenye huwa tunafanya. Nadhani hapo ndo mahali tulijuana. Ukatoa pale namba yangu ukanipigia, si ndio? Na ukaniambia kwamba kuna ungenitafuta, utanitafuta.
Yeah.
Nadhani siku ni leo.
Ni ukweli.
Unaweza elezea watu kwa nini umenitafuta ama tufanye namna gani? Kuna shida yoyote?
Hakuna shida yote. Kitu ya kwanza nimekutafuta sababu wewe ni mtu wangu, na ningependa pia ukuje uone mahali ambapo nimejenga, na pia iwe katika hewa.
Oh.
Kuna kimansion hapa ni, hata ingawa sijui venye amekaa ama amekuwa akiishi, sababu alikuwa tu anaitisha tu pesa na mimi namtumia.
Okay.
Lakini kwa hayo yote nashukuru sababu naona pia si mbaya. Huku ilikuwa majengo yangu pia, alafu nikapatiana pande moja, alafu kuna nyumba pale ambapo nimepaki gari, mahali nimeacha gari pale, nimenunulia mrembo, na nimemnunulia mrembo.
Okay. Ama mahali umeweka gari, mahali umeacha gari hapo. Okay. Oh, hiyo gari umenunulia mrembo? Mrembo ako wapi?
Mrembo ako pale, tutamuona tu.
Oh, ako hapo kwa gari?
Na ako hapa, hapa iko kwa gari, ako kule ndani.
Oh. Unajua nimekuja kaa nimechelewa sasa sijajua kitu inaendelea.
Sababu sasa gari ni nimemstua tu nao, hata hajaiona, hajajua kama nimemnunulia.
Okay. Okay.
Kwa hivyo sasa nikifika huko atashuka tu, ni surprise.
Oh, ni surprise sasa. Okay.
Atashuka tu aione, na ndiposa kuanzia hapo tutaendelea.
So kwa hivyo ako huko kwa nyumba?
Ako huko kwa nyumba.
Okay.
Yeah.
Unasema sasa nilikuwa nafikiria ni hapa kwa boma ni hapa eh.
Hapana, hii nilijenga alafu nikauza.
Oh, hii uliuza. Okay.
Atala hii sasa ile ambayo nimejengea mrembo iko pale mbele pale, nimeweka tu gari.
Okay.
Yeah, gari ya red.
So tuseme hii ni maeneo yako yenye tumesimama hivi.
Hii ni maeneo yangu kuanzia huku kwenda mpaka huko juu, kwenda mpaka kwa ile gate nyingine.
Okay.
Kwa hivyo tunajua ama tunaona pesa pia inafanya kazi, na tunashukuru.
Oh, yeah, kabisa, kabisa.
Yeah. Yeah.
Kabisa. Sasa wewe umesema ni surprise unataka kufanyia mpenzi wako. Na ako huko kwa nyumba. Ulikuwa umecommunicate na yeye kabla hujafika hapa?
Okay, tulikuwa tumecommunicate.
Yeah, sasa wewe umesema unataka kusurprise yeye.
Nataka kumsurprise sababu sasa hata venye nimefika airport sijamuona.
Okay.
Kwa hivyo hajui kama nimefika hata saa hizi.
Oh, haukumwambia kama unakuja leo?
Nilimwambia nakuja, lakini sikumwambia masaa. Ni ile surprise.
Oh. Okay.
Nione kwanza venye ambavyo wanaendelea, ama venye ambavyo unajua wakati uko mbali na mtu wako Saa ingine unatakanga kumpatia surprise.
Yeah.
Unaweza pengine mkuta pengine na mtu pengine alichukua. Lakini sasa ukimpatia surprise ukute uone venye mambo iko, ndio unajuanga kweli huyu ni wangu wa kuishi ama ni mwaminifu ama si mwaminifu.
Mtu ni mwaminifu ama si mwaminifu? Unaelewa.
So kwa hivyo wakati tutamuona ama nitamuona, hiyo ndio itaniambia pamoja na tabia zake. Yeah.
Sasa hapa mtu anaishi ni msichana.
Ni msichana.
Kijana aishi hapa.
Kijana aishi hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa mimi sikujua kama nakuja kusurprise mtu, lakini itabidi tu niende nalo.
Itabidi sasa sababu iweke kwa hewa.
Itabidi tu nadhani wewe unajua venye watu wanafanya mambo. So itabidi tu, sijajua kama una surprise mtu gari.
Ni ukweli.
Na naona hapo kuna gari mbili.
Hiyo gari ingine sababu nimepata, mimi nimekuja nikaipata. So nitaelezewa ni nani ameweka ama ni nani amekuja nayo.
Okay. Oh, hiyo umepata hapo.
Nimeipata tu hapo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Sasa itabidi sasa tuende hivyo, si ndio? Ama unaona namna gani?
Tabidi tuende tu hivyo.
Tuende hivyo.
Sababu sasa unajua kule kumeharibika.
Kumeharibika.
So tunakuja kutafuta nini? Amani hapa. So amani naye pande hii kama kumeharibika tujui tutapotelea wapi.
Kenya nadhani utakuwa safe.
Sababu sasa unajua pande ile ingine kumeharibika.
Kumeharibika.
Na huku nao pia kunaweza kuwa kumeharibika chini ya maji sababu ya nyumba.
Kunaweza kuwa. Lakini kulingana na venye unanipea hiyo nini kidogo, naona kama kuna penye una doubt mtu wako.
Sababu miaka 2.
Ushawahi mpata akikuchezea?
Sijawahi mpata sababu, okay, sijawahi urudi hapa sababu ni miaka 2.
Oh. Oh, ni miaka 2.
Unajua imekuwa tu ni communication.
Oh, sasa kale ka trust kidogo kameenda.
Sababu sasa tumeona hata kuna best yangu amekuwa hivyo na akachezwa.
Lakini naona bado namwamini kama umesema unaleta gari. Oh.
Huko huko miaka 2 kufika hapa umechezwa. Wewe tu unatuma senti kukuja unakuta mtoto, mama amepata mtoto.
Unapata mambo sio vile ulikuwa unatarajia.
Sio venye ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa hivyo sasa itabidi niamini kwanza wakati nimemfanya nini? Nimemuona nikakae kidogo.
Sasa wewe mzee nikuulize, wewe umeletea mtu wako gari, si ndio?
Ndio hiyo.
In case sasa upate kwamba mambo sio vile unafikiria.
Sasa nikipata mambo sio venye ambavyo nimefikiria, kwanza nitatulia. Unajua huwezi chukua tu sheria tu haraka haraka. Unatulia kwanza, urudi square one. Ndio ujue venye utafanya. Yeah.
So kwa hizo 2 years amekaa hapa.
Amekaa hapa. Yeah.
Okay. Ni place iko sawa. Naiona iko sawa kabisa.
Ya gari ndio hiyo.
Place iko sawa kabisa. So gate ya kuingia ni gani?
Gate ya kuingia ndio ile pale.
Ni hapa hivi. Acha tuone.
Mpaka huko pande ile, mpaka huko, hiyo ni plot yangu mpaka huko mwisho.
Mpaka huko. Oh, mpaka pale ni plot yako. Oh, pale.
Pale kuna mabati.
Hapo mahali kuna mabati hapo.
Mabati imefika hapo hiyo.
Oh. So una Oh.
Hata hapa kuna kanafasi ambao pengine kanaweza tumika baadaye.
Oh, kana, oh, haka kana nafasi hapa.
Haka kanafasi.
Okay. Pako sawa, pako sawa. Hata nyumba iko sawa kabisa mzee. Hapo umejitahidi kama mwanaume kweli.
Iko sawa. Ni neema sababu sasa hata kukuja hapa hii haikuwa inajulikana kama itafika hapa.
Haiko inajulikana.
Senti iko.
Mipango ya Mungu.
Senti iko.
So tuingie?
Tuingie.
Okay. Mipango ya Mungu hii.
Ni mpango wa Mungu.
Uko sawa?
Sasa tupande sasa.
Sasa hapa juu ni surprise. Tusiongee na sauti kwa sababu anaweza jua.
Nyamaze.
Akijua atajua uko around. So umesema unakuja kisurprise. Tunataka tupande tu pole pole. Si ndio?
Pole pole. Sasa.
Haya. Director tufuate tu. Mzee umejitahidi. Unajua mwanaume kukuwa na mahali kama hapa si mchezo.
Mwanaume ni mfuko. Lazima ujitahidi.
Sasa wewe utatudirect kwa sababu wewe ndio unajua huku. Na mlango haijafungwa.
Tuingie.
Oh, mlango haijafungwa.
Mlango haijafungwa.
Na hakuna mtu hapa chini.
Hapa hakuna mtu.
Ni mtu anakaa juu ama chini?
Mtu anakaa hapa.
Anapenda kukaa juu sana sana. Hapa naona kumetulia tu kabisa.
Sasa hapa nimekuambia lazima kwanza ijulikane. Sababu sasa ni surprise.
Unasema ulikuwa umempigia simu kama amesema hapo kwa nyumba.
Nilikuwa nimempigia simu lakini masaa ya kukuja sikuwa nimemwambia nitakuja saa fulani.
Hapo kwa nyumba. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nyumba iko sawa mzee. Nyumba iko sawa.
Sawa.
So anaweza kuwa kwa juu.
Hiyo ni nyumba, hiyo ni kitchen.
Hiyo ni kitchen.
Unaona hiyo ni sitting room na dining room. Kwenda pale kuna mahali ya kubreeze huko nje.
Okay, kuna balcony hapo.
Kuna balcony, kuna pande nyingine kuna ka balcony unavuta hewa kidogo. Ni nyumba ya kisasa.
Nyumba iko sawa kabisa.
Ya kisasa kulingana na venye miundo iko pande ile. Kwa hivyo unatuma tu picha unaona kako sawa.
Oh, unatumiwa.
Nilikuwa natuma tu picha naona iko sawa. Sasa ndio nimekuja kuamini.
Ni nyumba ulijenga kabla hujatoka huko ama?
Hapana, nimekuwa nikijenga nikiwa huko.
Oh. Okay.
Yeah.
Iko Sawa.
Mm.
Sasa ni yeye amekuambia, alikupea direction ya kukuja?
Okay. Mimi nilikuwa najua sababu kiwanja nilikuwa najua ni
Unajua mahali. Oh, hey, by the way, hapo nilikuwa kidogo nime
hapa ndio naona pengine hapa naona pengine kuna kitu ambayo pengine nimechezweka kidogo, sababu nilikuwa nimeambiwa siti, nilikuwa nimeambiwa ni siti tatu soso hii naona ni L, lakini hiyo utajua baadaye.
Six. Utajua baadaye.
Utajua baadaye.
Ushafika, cha muhimu ni Mungu amekujalia ukafika salama.
Nishafika. Ndio hiyo. Okay. Unajua sasa kwanza mke wangu kwanza aliaga.
Oh, mke wako aliaga?
Mke wangu ule ambaye huyu ni mtoto mdogo, nilitafuta sababu si unajua mbegu bado iko.
Na huyu mwenye ako hapa ni yupi? Naelewa.
So niliona kwamba siwezi kaa hivyo. So imebidi nifanye nini? Nitafute msichana mdogo.
Okay.
Sababu si unaona nyumba, hata kama nilianza kujenga ikiwa foundation na nilikuwa najua nyumba ni kubwa.
Oh, ulianza na foundation ukatoka.
Foundation alafu nikatoka. So najua kwamba nilikuwa ijengwe kubwa kulingana na foundation. Sababu foundation ndio nyumba. So foundation wakati ilijengwa nikaona iko kubwa, niliamini ya kwamba itapanda ikiwa kubwa. Na sababu ilibidi nitafute msichana.
Okay.
Na sababu sasa mimi napenda watoto kwanza. So huyu msichana tukae naye tupate watoto. Na watoto ndio wa inherit hii nyumba ni kubwa sana, hatuwezi kaa watu wawili.
Yeah, kabisa kabisa ni kubwa.
Yes.
Okay. So bibi yako aliaga muda gani sasa?
Amekaa kama miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Sababu hata nikienda huko bado alikuwa sikuwa naye.
Oh,
Alikuwa huko nimekaa miaka 2.
alikuwa ashaaga.
Alikuwa shaaga.
Pole sana kwa hiyo.
Yeah, asante.
Sasa akakuachia watoto wangapi?
Aliniachia mtoto mmoja, mtoto mmoja ambaye tumekuwa tukiongea na yeye nikiwa pande ile, masimu simu, ma M-Pesa.
Mtoto mmoja tu.
Although si mbaya, nilimwacha akiwa mzuri.
Oh, ulimwacha akiwa mzima.
So sijui kama amebadilika. Yeah.
Sawa sawa. Acha tujue kwamba ako salama na bado ako vile ulimwacha.
Ni kweli.
Yeah.
Yes.
Sasa tutaweza kupanda ili tuangalie kama tunaweza mpata, si ndio?
Yes.
Nyumba nayo mzee umejitahidi. Nyumba iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa. So hii ni washroom.
Hii ni washroom. Hii ni kitchen.
Hii ni kitchen.
Hii ni kitchen. Unaona?
Unasema hizi vitu zimenunuliwa kama huko.
Zimenunuliwa tu kama siko, lakini ilikuwa natumiwa nini?
Walikuwa wanatumia picha.
Picha. Inanunuliwa natumiwa picha. So nilikuwa naamini kile ambacho natumiwa ni cha ukweli.
Ni cha ukweli.
So kwa akili yangu nilikuwa nimepanga tu siku ile nitawaziri tu ama nitafika.
Ni uangalie.
Nitaenda kuangalia kwanza zile vitu ambazo nimetumiwa, nione kama ilikuwa ukweli. Na kwa hakika kila kitu ambayo ilikuwa inatumwa nimeona ilikuwa iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
So hizi ulitumiwa.
Hizi zote nimetumiwa. Ile ambayo sijatumiwa ni ile tu kiti, sababu nilikuwa nimetumiwa seti 3.
Sasa hiyo kiti hiyo.
Sasa naona seti moja, hiyo atanielezea baadaye.
Okay.
Lakini ingine yote iko sawa.
Lakini uzuri kiti iko.
Kiti iko. Ai, unajua hata si ndio hiyo?
Mambo mengine utarekebisha ukiwa mwenyewe.
Sababu sasa 20,000 sio kitu.
Sio kitu.
Pengine 20,000 wakati ametumia ama watu wa kwao, siwezi ulizia tu kitu tutanunua ingine.
Tutanunua ingine.
Mali iko.
Kama ni mtu amekufanyia hii kazi na ni mtu mwaminifu, hana shida yoyote, na hiyo ni vitu ya kusolve haraka haraka.
Yako sawa, iko sawa. Hiyo ni kusolve haraka haraka. Sababu unajua mlima haikuangi straight. Lazima kuwe nani?
Haikuangi straight. Mabonde mabonde.
Alafu.
Ya mzee, sasa tupande ama kuna mahali unataka kuona tena?
Huko kumefungwa nafikiria.
Kumefungwa huko?
Au kumefunguliwa?
Naona director amefungua.
Naweza vuta kahewa hapa.
Nyumba iko sawa. Hata maua nadhani ukitoka huko acha.
Sawa, hiyo yote ilikuwa inatumwa iko sawa hii.
Maua uliacha kweli?
Hii ni kutumiwa tu picha, naambiwa angalia inakuwa.
Hii ni kutumia.
Hii tumenunua, tumepanda.
So kuna watu wanakuanga wameandikwa hapo kufanya kazi?
Kuna mtu kijana kazi ambaye anaangalianga maua venye inaendelea.
Au kuna kijana kazi?
Kuna kutoa sakas, kuna ule wakati kama saa hii kuna mvua, lakini beleni kulikuwa na jua kali. So lazima angemwagilia tu maji, kuprune, kutoatoa magugu, na ndio naona imekaa hivyo, siko smart.
Iko sawa kabisa. Naona iko na afya.
Ndio naona iko mpaka na afya.
Sawa sawa mzee, sasa wewe tusikae hapa sana wakatupata. Juu umekuja kisurprise.
Ni sawa sawa.
Tunataka tuingie tuone, ndio juu hayuko chini. Tuingie tuone kama tutampata kule juu. Si kule juu ndio mahali pa kulala.
Kuna mtoto analia.